Bwana Yesu asifiwe. Wakati tukihubiri asubuhi, niseme tu hiki kitu, sijui utaniruhusu. Baba, si tabia yangu, ila naomba niseme. Kuna uwepo wa mawakala wa shetani wachache ambao ulikuwepo kwenye ibada. Na wazungumza hivi ili kuwajulisha kwamba niliwaona na niliwajua. Sasa ninatamka kwa jina la Yesu. Wangapi wanatamani nije nirudi tena? Kama Bwana aishivyo, Mungu aliyenileta hapa na aliyelijenga kanisa lake hapa, ninatamka nikiwa madhabahuni pa Bwana. E Mungu, nitakaporudi hapa asiwemo mchawi humu kanisani, asiwemo wakala wa shetani, asiwemo, wapigwe wasipigwe. Huwa hatuwataji kwa majina kwa heshima ya kanisa, lakini tunaona afu tuuchawi wenyewe tulipokuwa tunaroga ni twa 200 tule twa kukopa kwa mabibi bibi zao. Sisi tulikuwa magwiji. Sasa wewe uko chekechea unajaribu kushindana na muhadhiri wa chuo kikuu, hivi mtawezana kweli? Jamani, tunaposema tumeokoka, tumeamua kuacha. Na wewe kama unaamua kuja kusali, yani unaongozwa na sala ya toba. Halo, mimi sio mchungaji wao, sina huruma na wewe. Usipoacha utakuta umekufa, utakuta kaburi lako. Sio mimi naye kuua. Roho Mtakatifu aliyelisimamisha hili kanisa hapa hajaribiwi, hajaribiwi. Ni namba nyingine hiyo. Bwana asifiwe. Na huu moto huu umeshaanza kuwafata. Jana walijaribu kukaa kikao, nikakiona hicho kikao. Wanajua hizo habari. Na kikao wamekalia wapi? Mwanzoni mwa mji hapo kuna kasenta senta pale juu kwa hapa hivi. Walipokaa kikao wakawa wamekimbia wao wenyewe. Haya, na siku ya Jumatano walikalia mtaa huu. Sasa sisi tulishaokoka, hatuna haja nao. Yaani wachawi kama hao huto tunaita nyankalakata. Enzi sijaokoka ningewala wote, maana ACD zao ni ndogo ndogo, yaani ni tuchekechea tunajifunza uchawi. Tena wanaotumia kusoma nyota kwa kutumia kijinga cha moto hivi arse. Lakini asubuhi tulikuwa na mawakala pia wa shetani na walijaribu kuturoga. Wewe huwezi hisi kwa vile hujui, ila aliyekoswakoswa na nyoka hata mjusi anaujua ni nyoka. Mimi nilihisi uwepo wao, na sio tu kuhisi, niliwaona. Kwa hiyo kama niliwaona, sipendi kuwataja kwamba huyu ni nani, nitaleta shida kwa jamii. Ila Mungu wangu ana uwezo mkubwa sana kuliko niwataje. Na ili muone, muamini, kuanzia sasa natangaza mambo haya. Moja, wokovu. Wajisalimishe kuokoka.
Nawapa nafasi, golden chance, maana mnaogopa kuumbuka, ila mtaonana na mchungaji Wawa huyu hapa, mjisalimishe kwao, mjisalimishe kwake. Mzee, naomba nikwambie, atakaye kuja kujisalimisha eti anaokoka, eti umwombee msamaha, anaotubu, ni mshirikina, ni mchawi, usikubali kirahisi. Hivi nimeongea haya, watakuja kwa ajili ya kubadili chama, watoke kwenye kishegu wawe majuzi wa itikraft. Kwa hiyo sasa, atakayejifanya anajisalimisha, cha kwanza alete zana zake zote, uhakikishe umechoma. Lakini kuna vitu vitatu. Mchawi yeyote mnayemkamata, hakikisheni ameleta vitu hivi. Moja, kuna kitu wanaita harage. Ile harage ni kama vile tezibihi fulani, inakuwa ina kama vile vikonokono vidogo vidogo vyeupe, wanafungaga hapa hivi. Alete hiyo, asipoleta hajaacha. Na asikwambie wamekuja kuchukua, ni mali yake ananunua mwenyewe. Mzee asipoleta nipigie simu. Hajaacha, maana yake anaruka bado. Kitu cha pili, kuna kitu kinaitwa fimbo. Fimbo ni kama certificates of witchcraft, ndiyo kibali kinachomruhusu atue, ndo kibali kinamruhusu apasue kaburi, afukue maiti, ndo kibali kinachomruhusu asome maisha ya watu wengine, asome uchifu satanisti, apige simu na apigiwe, na afanye kitu chochote cha kiwangaji. Kwa hiyo asipokukabidhi fimbo, hajaacha uchawi. Wengi wanakimbilia kuleta vibuyu, mahirizi hirizi, mamifuko mifuko na yale manguonguo ya kiganga leusi na leupe. Usikubali. Alete na fimbo, alete na harage. Lakini cha tatu, mchawi huwa ana kitu kanaitwa mkoba. Mkoba huwa ni kakibuyu kadogo kana sanamu la mtu, ambalo ndani ya kale kakibuyu kuna tu vipande vipande vidogo vidogo vya nguo nguo, sanda sanda, yani hiyo ndo hazina hiyo. Kanakuwa kamefungwa na shanga hizi shanga shanga za Kisukuma zile wanavaaga wengine kiunoni, wale wa mama wa nani nani wale. Kanakuwa kamefungwa mistari minne na kana kioo. Huo ndo mkoba. Aulete na wenyewe. Huo unaosema mkoba ndo unaitwa kompyuta inayomsaidia kutunza majini, makongolo yote, matendere hayo, manini nini yote yako humo. Maanaziaji, mashatuu, makaimu, majaa, manani yote yako humo. Yaani ofisi ya kichawi iko humo. Kwa hiyo msilizike akileta nguo nyeusi na nyeupe akasema ameacha. Anabadili rangi tu, lakini kinyonga ni yule yule. Mnanielewa? Mnanielewa? Lakini tena ni washauri wachungaji, wale wanaojiita wachawi au washirikina wamekuja na mfumo huu. Akiokoka kwenu siku mbili anakuomba ruhusa ashuhudie vile alivyokuwa anafanya. Ukimpa ruhusa atashuhudia mara ya kwanza, mara ya pili, Mara ya tatu anasimama na nini? Na Biblia. Atasoma maandiko, watu wataanza kusema amina. Kitakachofuata ataanza na kuombea watu. Umegundua nini? Mmegundua nini? Yaani mgonjwa atibu mgonjwa mwenzake, watapona? Tena sio mgonjwa, kichaa aje atunze watoto, inawezekana? Kwa hiyo nawaomba msilizike haraka, mkae na hao watu kwanza, wakae na waombaji kwanza, waombewe ile roho iwatoke. Kuchoma sio kumaliza. Kuna mikataba mingine ya secret ambayo anachanjwa chale kwa kwenye ulimi, anachanjwa chale na jini, anamezeshwa. Wewe mfano mimi, ngoja nikwambie, unaona hivi vidole? Hivi vidole nilikuwa na nguvu ambayo nikifanya hivi, nageuza macho, nafanya hivi, ninajua nyote mmetoka wapi, mna nguvu kiasi gani, mna imani kiasi gani kwa vidole hivi. Nikifanya hivi, nikalamba vidole gumba, ninaongea maneno fulani ambayo ndiyo siri inayoongoza mitandao yote ya simu pamoja na kompyuta. Nikisha ya neno yale maneno, ninaiita serikali ya nishati. Ninapewa mamlaka kutoka Wizara ya Nishati ya Kishetani. Ninalipua simu zenu zote kwa vidole, sio tendele ya kuchoma. Nguvu iko humu, sio? Unanielewa? Haya, nilikuwa nikifanya hivi, ninaita nguvu kutoka kuzimu. Watakuja mawakala wengi zaidi ya 500 kunisaidia kuua na kufanya uharibifu. Nikifanya hivi, nilikuwa na uwezo wa kuruka bila zana yoyote ya kichawi, ila alama tu hii. Nikifanya hivi, ninachinja hata wawe watu 250 bila kuwa na kisu, mkono huu. Lakini ukiniangalia, sina hirizi, sina dawa ya kujipaka, ila mkataba ulikuwa humu. Niliponaje? Nilikaa kwanza chini ya wachungaji, vile wanavyoniombea na kunifundisha, akili inafunguka na kubali. Nikikiri Yesu na kataa mkataba, kifungo kinapasuka na mimi napona. Kwa muda wa miaka 3 yote nakemewa mashetani, ndo yakanitoka. Ndio wachungaji wakaniamini kwamba ninafaa kuwa mhubiri baada ya kujiridhisha. Bwana Yesu atusaidie. Mtu anayenena kwa lugha, kunena kwa lugha huwa ni ishara ya kufurika kwa Roho Mtakatifu. Lakini naomba leo nilete sura tofauti. Sio kila anayenena kwa lugha ananena lugha ya Roho Mtakatifu. Kuna lugha ya mapepo, kuna lugha ya mtu, na kuna Roho Mtakatifu anaweza akanena na mtu kwa kitu kinachoitwa majuto, ambapo ni sehemu katika aina 7 za Roho. Hiyo sehemu ya Roho Mtakatifu inayofurika kwa huyu mtu kujuta anaitwa Roho wa neema. Sasa Roho wa neema anaposhuka kwa mtu analia, maana yake anajutia dhambi zake. Sasa ukiona ananena kwa lugha machozi yanatoka, usiseme amejazwa.
Bado anahitaji kukanseliwa maroho fulani, akonektiwe na connection ya kimungu, ndipo afurike sasa Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe. Kwa nini ninazungumza hivyo? Jamani, mimi nilipata neema ya kuokoka.
Amina.
Na wokovu niliyoupata natamani watu wote tuupate. Yesu aliyenisaidia mimi asaidie na wengine, wasiishie njiani, wakaze wakomae kama mimi. Mtusaidie hivyo. Bwana asifiwe. Sasa msipoiangalia haya kanisa, hao watu mkawapima sana kwenye hivyo vigezo, mkimpa madhabahu atakuja kuua wengine. Kuna roho zingine hazitokagi nje, zinazaliwa ndani kwa kutumia mafundisho yenye roho chafu ndani. Kwa hiyo ili hiyo roho chafu isifanye kazi, msifanye haraka kuwaamini watu wanaotoka wapi? Kwenye ushirikina na uchawi na milango ya kuzimu. Bwana asifiwe sana. Mimi hata sasa hivi ninahubiri Injili, lakini bado naombewa, bado nalelewa. Nina wachungaji wangu wananilea, na niwataje. Namba moja, kuna mchungaji anaitwa Alexander Mgunda, yuko kule Kigoma. Namba mbili, na mwingine anaitwa Matias Simoni Manumba, yuko kule Kibondo Mabamba. Namba tatu anaitwa Dr. Spia Mwaipopo, yuko kule Ukonga, Dar es Salaam. Namba nne anaitwa mchungaji Magnus Muhiche, yuko kule Mbagala Kizuiani. Namba tano anaitwa mchungaji Pascal John Shija, ni askofu wangu wa jimbo. Namba sita, nina jopo la marafiki ambao wanaangalia maisha yangu ya nje ya wokovu, nisije nikateleza nikamezwa haraka kiuchumi, kimazungumzo, tembea, mvao, nini, kila kitu. Nina watu maalum ambao wana Mungu. Pamoja na haya, baba askofu, sijiamini, yani najiogopa. Dhamana yangu nikampa mke wangu kwamba ukiona nimeanguka ujue wewe ndo sababu. Wewe una kazi ya kuniombea sana. Bwana Yesu atusaidie. Hata hivyo bado ninatamani Yesu anisaidie. Kwa nini? Nilikotoka napajua. Mimi nilikuwa natembea na msafara, nilikuwa na kiongozi Chief Star Afrika Mashariki na Kati, vyama vya wachawi vilivyotawala, nilikuwa chifu wao. Nilikuwa naitwa Chief Star Alpha ni Star Seya Kabulalo, kiongozi wa chama cha Wageregere. Kwa hiyo wakati ule nilikuwa nalindwa. Siku nimeokoka, nimefuatiliwa mno, waombaji walioniombea. Mungu akitoa neema wengine watakujaga kutembelea hapa, maana niliokokea kanisa la EAGT. Walioniombea wengi wako hai, waliofariki ni wachache, wengi bado wako hai. Watakuja kutembea hapo wakawaambie kwamba mimi ndo nilimuombea Katekela. Ilikuwa inafika hatua wananiombea, wanakemea, mimi napata ufahamu, nakuta wanaoniombea zaidi ya 15 wote wamezimia. Kilichowazimisha sijui, wakizinduka ni kukemea kwa jina la Yesu. Sasa ilifika hatua mama mzazi akafunga maombi, anaomba Mungu nisaidie huyu kijana afe, kwa sababu atanimalizia watoto.
Baba kwa huruma akanihamisha, kanitoa nyumbani, kanipeleka kwa babu. Babu naye akasema amna, weka hapo kwenye nyumba ya kanisa. Maana nilikuwa hatari. Lakini Mungu sio mwanadamu kwa kusaidiwa, na mimi leo nasaidia wengine. Ninamshukuru kwa hiyo neema. Naomba msiache kuniombea. Bwana Yesu asifiwe. Hata Paulo alisema, hatimaye ndugu zangu mtuombee na sisi, ili hiyo neema ya Mungu isipungue kwetu. Mimi nawaomba sana, chonde chonde, msiache kuniombea. Ninapiga mbio, bado sijafika. Natamani Yesu anisaidie ili nizidi kushinda na zaidi ya kushinda. Lakini narudia tena kusema, Roho wa Mungu anaendelea kunisisitiza niseme tena.
Amen.
Nitakaporudi hapa, iwe mwaka huu, iwe mwakani, iwe mwezi gani, kwa jina la Yesu, hakutokuwa wakala wa kichawi ndani ya hili kanisa. Yaani mawakala usalama wao waokoke. Wasipookoka tutawakuta hawamo. Sasa Mungu anajua atakavyowatoa. Ama hasa hasa kabisa wakihama wataenda kusumbua majirani. Bora tuwafukuze tu duniani katika jina la Yesu. Maana wokovu umewashinda. Sasa wapigwe tu. Wapigwe tu. Amen. Naomba nikwambie kidogo nilivyookoka.
Amen.
Alafu tukamalizie masomo yetu. Kuokoka kwangu haikuwa kazi rahisi, kwa sababu nilikuwa nimefika daraja la nafasi ya tatu. Daraja huwa ziko 11, lakini mimi nilikuwa nimefika daraja la tatu. Binadamu upande wa Afrika, yaani uchawi mwingi sana ni aina mbili Afrika, ni Arabuni Kingdom pamoja na Kishegu. Uchawi wa Kishegu ni mila za mababu, mizimu, lakini uchawi wa Arabuni ni uchawi wa dua, majini, huo wa Kiarabu wa kusomeana dua, albadili na kadhalika. Sasa katika huu viwango vya uchawi huwa madaraja yake ni 7. Likifika daraja la 8, huyo anavuka, anachanganya sasa Europa pamoja na Hindus, inabidi yawe na miungu mingi ya kupanga. Lakini kwenye nafasi mimi niliyokuwa nayo lilikuwa ni daraja la 3 la ukubwa, lakini nikawa kiongozi na wakala mkuu wa vyama vitano vya mawakala wa shetani. Kwa hiyo kwa uwakala wangu ikabidi nisome sana eneo la utawala na roho na nyota, ili ni survive mabala yote duniani. Na nilifanikiwa, ndiyo neno nikapewa Alpha ni Star, Chief Star. Kwa hiyo nilikuwa ni mtu mkubwa. Kwa hiyo na kuokoka kwangu haikuwa rahisi, ilikuwa ni neema. Chanzo cha kuokoka, nilikwenda kufundisha uchawi kijana mmoja wa kiongozi wa dini kule Mombasa, Kenya. Nilipofika pale, wakati naanza kufundisha, Ule uchawi nafika tu kwanza pale, anga la Mombasa nililikuta limejaa upinzani. Upinzani mpaka saizi ukienda Mombasa sasa hivi, nguvu ya ushirikina na uchawi na udini wa kipagani imeshaanza kupunguka kwa asilimia kubwa. Sasa hivi Mombasa kila kona ni makanisa. Lakini chanzo cha ile nguvu ni baada ya chama chetu cha Wageregere kufeli. Na sababu kubwa ya kufeli nilikuwa ni mimi. Mimi ndiye nilikitia hasara kile chama. Haikuwa nimeokoka, ila ilikuwa nimevamia anga la kilokole bila kujua. Adui yetu mkuu sisi alikuwa ni Mkristo aliyejazwa Roho Mtakatifu, anayenena kwa lugha tofauti na ya kwake. Yule anayelia machozi anatoka re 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 re, huyo alikuwa ni hatari. Sasa nilipofika pale nikakuta kuna uchifu mzito uliomiliki uchifu satanisti. Niliposoma lada zangu nikakuta ule uchifu una miungu ya Sanidei isiyokaa kikao na binadamu. Miungu ya Sanidei kwa kanisani tunaita Yesu. Yaani kulikuwa na nguvu ya Yesu kwenye lile eneo. Sasa hauwezi mchawi kufanya chochote mahali ambapo kuna nguvu ya Roho Mtakatifu. Ili uweze kuroga inabidi uizime ile nguvu. Kwa hiyo nikatumwa sasa kwenda kwanza nizime nguvu ya huyo Yesu. Nikatafuta makanisa yenye nguvu, nikalipata moja, lilikuwa linaitwa Mennonite. Na pale Mennonite nikaangalia namna gani nifanye. Kwa kuwa ni mkufunzi, nitumie yule yule mwanafunzi niliyetumwa. Nikamtokea yule kijana nikiwa nimebadilisha sura, nimevaa sura ya rafiki yake. Cha kwanza niliandika kwenye shuka yake Allahu Akbar kwa kutumia damu. Kesho yake nikamjia kama rafiki yake, nikamwambia hi guy, mambo ikoje? Akasema niko mimi naona maajabu, nakuta damu imechora Kiarabu kwenye shuka yangu. Nikacheka sana nikijua ni mimi nilifanya, na niliweka muhuri, na nikamwambia ili tatizo ya ushetani, ili wewe uweze saidika, enda kwa ile kanisa wanalialia. Lengo langu akiingia mle tu, mimi nitume kombola, yeye kama wakala kipofu, nguvu ya Mungu kanisani izime. Matokeo yake kila mtu awe na mawazo yake. Wazinzi wazini sana, wabebeshane mimba, ugomvi wa wao kwa wao, kutokusemeshana, vurugu vurugu, mchungaji na wazee nini na nini. Kanisa likichanganyikiwa, yule roho kwao atafanyaje? Ataacha. Na mimi nitatuma kombola, kanisa itazima. Ikizima taenda kufanya kazi zangu za kilingeni. Yule kijana akaenda. Kumbe ile kanisa pale ina nguvu ya Mungu hatari. Yaani anafika tu. Mimi nilikuwa na pete tatu hapa za taarifa, na nilikuwa na jini anaitwa Jaa anayeniambia taarifa mbaya inayotaka kunitokea. Pale pale yule jini akaniambia, nikajua tatizo. Nikachukua chupa yangu ya aya nikasoma. Ile nasoma nikaona moto mkubwa unaunguza kilinge chetu. Nilipokuta unakoanzia ni wapi, Nikakuta yule kijana alivyoingia tu kanisani alikutana na nguvu ya Yesu. Wakachoma moto yale maroho niliyomtupia, na ule moto wa huyo Yesu ukaja hadi Kilingeni, ofisi ya joka kuu pale Mombasa, ikaanza kuichoma yote. Ilibidi mimi kukimbia kujisalimisha. Nikachukua kisu nikakata hapa, nikaweka damu kwa joka kuu, nikaonyesha ishara ya kafara ya kuomba rehema ya Mwenyezi Mungu. Wakati nafanya ishara, majibu ya joka kuu nikaambiwa hakuna msalia mtume, nenda ukamuue huyo kijana. Sasa nikapima ICD yake. Mtu anapookoka anakuwa na ICD mbili. Yaani kama hawa tumeongoza sala ya toba. Tangu hivi wameongozwa sala ya toba, wameshapanda nguvu ya rohoni. Yaani hata kama walikuwa wafe leo, kwa maombi haya hawafi tena. Wamepona. Wamepona. Ndio maana mimi huwa nawaambia watu, hata ingekuwa hakuna kwenda mbinguni, pote ya pote mimi ningebaki nimeokoka. Maana wokovu ni usalama. Sasa kadri anavyoendelea mtu kumtafuta Mungu, ndo ile nguvu ya imani inaongezeka, na ndo uwezo wa kumiliki na kushinda vikwazo vya rohoni unaongezeka. Sasa nikasoma ICD ya yule kijana, nikakuta imeshakuwa 15. Na nikajua hii 15 nikituma majini yangu madogo madogo na misukule haitaweza kumpata, itakufa yote ile misukule. Dawa ni mimi mwenyewe niende, lakini lango lake ni gumu kuingia. Mimi na ICD 495, yeye ana 15, nitamsigina awe majivu. Nikatafuta wachawi wadogo wadogo watano, nitumie wao tuingie nao ndani. Tulifanikiwa, tukaingia ndani ya nyumba ya yule kijana. Sheria ya kwanza, nikachukua fimbo yangu, nataka nimuamshe nafsi yake niondoke naye, yeye abaki kivuli kitandani, ili nikamchome sindano ya sumu, nikimrudisha hapa kivuli kiuawe, yeye awe msukule. Hapo shida sasa ikawa, nilifanikiwa kuingia, nikamnyosha mkono wake, nikachukua ile fimbo. Wachawi wakiwa wanamchukua msukule, ile fimbo huwa wanampiga hapa kifuani, lakini kama wanamchukua kwa adhabu wanampiga mkononi. Sasa nikachukua nikaulenga mkono wake, nilifanikiwa kuuchapa, nikaupiga mara moja cha. Nilivyoinua, kumbe yule mchungaji wa ile kanisa alipokokea alimwambia, utakapoona kitu chochote sema umeshindwa shetani katika jina la Yesu. Ndugu yangu, kilichotokea pale, ile namuinua hivi, alijigeuza, hakuinuka, akasema umeshindwa shetani kwa jina la Yesu. Mungu wangu, kilichotokea mpaka leo huwa sijawahi kukutana nacho kwenye wokovu. Sijui labda kwa vile nimeokoka nitakutana nacho. Yaani Mkristo muonage hivyo hivyo, acha aende. Yaani wewe unajiona, unajidharau, watu wanapokusema vibaya, unajiona kama hufai. Wewe unalindwa. Tena ulinzi ulionao ni hatari. Kwenye kile kile kitanda waliinuka kama vile binadamu. Binadamu sio binadamu, majitu manne yote yamevaa sare, kanzu nyeupe, yana kamba kamba hivi lekundu limefunga kiunoni, na wana mapanga kama yale ya Masonic, makali yanawaka moto, na ule moto unatoka Bati. Hapo sasa bati linawaka, chumba kinawaka, kitanda kinawaka, na panga zao zinawaka. Sasa na sisi tunaanza kuungua, halafu hatuwezi kumsogelea, yako manne yamemzunguka. Nilichokifanya, yani naongea tu hapa, nikikumbuka ule msala ulikuwa mzito. Yenyewe havitikisiki. Ghafla nikaanza kuwashwa. Tuliwashwa. Tuliwashwa. Hiyo siku havikutufanya kitu, vilituacha tukafanikiwa kuruka, ila ule muwasho haukuisha. Ilibidi twende chooni, tukaanza kujipaka kinyesi na mchanga wa makaburini, huku tuna zikiri, tuna lami kwa muda wa siku 3, ndio ule muwasho ukaisha. Tuliporudi Kilingeni, tukaambiwa rudini tena, huku ni welcome but not return. Brother, who less you see, less you see, more you look. Never missing casino. Maana yake hakuna kukata tamaa. Hakikisha umeona na mpaka umekamilisha mpango wako. Yaani wachawi huwa hawakati tamaa. Hawakati tamaa. Ndio maana Biblia nayo imetuambia Wakristo, imetupasa tumuombe Mungu siku zote bila kukata tamaa. Ni kwa sababu na adui yetu naye tabia yake hakati tamaa. Tukaambiwa rudini tena. Nikasema ikiwa tu siku ile kilitukuta kile, tena nirudi. Nikaambiwa chagua, usiporudi tunabaki na mguu wako. Ikabidi nirudi. Nikapata kikosi kingine, maana kijana amepata nguvu kubwa zaidi ghafla. Tulifanikiwa tena kuingia ndani ya nyumba. Kumbe kijana sasa anajua na kuomba. Ile tunaanza tu kuzindika ile aya. Kijana akaamka, akafumba macho, hata hajatuona, alishaanza kwa jina la Yesu, pepo mchafu shindwa wewe wewe. Yale majitu yakaja, yalituchapa, yalituchapa, yakatutoa humo ndani mpaka makaburini. Tuliporudi Kilingeni, tukaambiwa bado mkirudi bila huyo mtu tunawaua nyie. Maana sheria ya kichawi, ukiambiwa kuua lazima uue, usipoua unakufa wewe. Ikabidi tuende sasa na kisu cha mauti na majini kabila ya Anaziaji ili tukauwe mtu. Tunafika pale, kilichotokea ulikuwa moto sijawahi kuuona. Wachawi wenzangu wote walikufa humo ndani, peke yangu nikafanikiwa kutoroka. Nilipofika Kilingeni nikaonekana nimefanya kosa kubwa sana, na chama chote cha Wageregere kikapigwa faini na kushushwa daraja. Ndio maana mpaka leo chama tawala cha kichawi ni kabila ya Kamchape, sio Wageregere tena. Chanzo ni ile mistake ilifanyika 2012. Tukawa tumetoka kule tukarudi Tanzania, milima ya Isinde, Tumekaa kikao kujadili kulipa kisasi. Ikabidi turuke tumtafute yule mchungaji aliyemsaidia yule kijana kwa maombi. Tukiwa angani, anga hilo hilo la Mombasa, sasa tuna kikosi kutoka Tanzania, na ndio kikosi kikuu cha magwiji 6. Tuko angani, nilishangaa mita 100 kabla ulifikie lile nyumba ya mchungaji, nikaona antena zetu zote zinalipuka. Pa! Pa! Majini tenzi, majini teko, majini yote ya kuanga yakatoka. Nikaambiwa na mchawi mwenzangu alikuwa anaitwa Waanze, akaniambia wewe si yakabulala. Nachukua rada, napiga hivi, ye, hiyo nyumba ya mchungaji tumeifikia. Sasa iliko kama mita 100 kufika, yani kama zile nyumba kule bado iko kule, tunaona nyumba yote ya mchungaji inawaka moto, halafu inaelea baharini. Tukasema astaghfirullah, hii nyumba ikabidi tutafute namna sasa ya kukwepa. Unakwepaje? Yaani ni kama sumaku, tulijikuta tu swi mpaka chini. Nashangaa mimi naangukia kiuno chini, wenzangu wote tabani. Tunacheki ndege yetu imelipuka kiasi ambacho matengenezo ni milioni 11. Sasa wachawi wakianguka hivyo, wakinasa, hawawezi kutoka kirahisi. Yaani ukiona mchawi ameanguka kwa maombi ya mlokole au kwa nguvu ya Mungu, ili atoke ni mpaka huyo mlokole aliyesinzia aamke, aseme kwa jina la Yesu toka shetani, ndio anatoka. Usiposema toka, kesho mtamkuta ni nyau, hatoki. Bwana atusaidie. Yaani kwenye maombi ya vita usiwe unasema kwa jina la Yesu toka, unamsuspect, unamwambia go out. Hata kama amenasa anaondoka. Ila sema hivi, kwa upanga wa Roho Mtakatifu na kwa mamlaka ya jina la Yesu ninakukemea shetani. Yaani hata asipokufa hataumwa. Kwa nini? Yesu ana uwezo wa kuwa chochote unachosema. Ukisema upanga anafyeka, ukisema uweza anafinya. Kwa hiyo lazima wafe au waumwe sana. Bwana atusaidie sana. Ikabidi mimi nifanye juu chini, yule pasta aamke aseme tokeni kwa jina la Yesu. Ikabidi tuivute nyumba yake vu pa. Tukaanza. Si kuna kipindi unaweza ukalala ukaamka ukasikia kama kuna kitu kinatembea juu ya nyumba. Cha, cha, cha. Halafu kama upepo unapita, halafu kama nyumba vile inatetemeka. Usifikiri wachawi wako hapo, hawako juu ya nyumba, wako mita 100. Kwa hiyo wanachokifanya, wanaivuta nyumba yako hivi kwa madawa yao, wanaiweka hapa. Wakifanya hivi, wewe unasikia ni kishindo ti. Wakifanya hivi, unasikia kingine ti. Hivyo unaona nyumba inatetereka, inatetemeka, ujue wanasema arenkonkumura, wanafanya hivi. Sasa anafanya hivi, yuko hapa, nyumba yako iko kule, habari unaiona huko. Bila Yesu wachawi wana nguvu kweli. Kama huna Yesu, alo, wana nguvu.
Asikwambie mtu, ukisikia tuna nguvu dhidi ya wachawi ni kwa sababu ya Kristo Yesu aliyetutoa kwenye milango ya kuzimu akatupa uweza wa Roho Mtakatifu. Ila bila huyo Roho Mtakatifu, wewe wakikwambia kesho huamki, ni kweli huamki. Sasa pale tulipofanya vile, pastor hakuamka. Ikabidi sasa tubadilike. Mimi nikawa nyau mweusi, mwenzangu akawa nyau mweupe. Nyau ni paka, si unajua? Mwingine akawa mbwa, mwingine akawa bundi, mwingine akawa nyoka. Wachawi huwa wanabadilika hivi viumbe, kwa kila kiumbe kina kazi yake. Nyau huwaga ni mazindiko ya uchawi, ila bundi ni mawasiliano, kutaka antena ya kichawi isaidie kazi. Umbwa ni msiba, nuksi na mwaliko. Mbuzi ni roho chafu ya mafarakano pamoja na udhalilishaji. Kwa hiyo ukisikia mbwa analia, ujue anatabiri roho ya mauti kwa nguvu za uchawi. Aidha anatangaza msiba, tunaomba msaada jamani, tumenaswa. Ukisikia paka wako wawili, mweupe na mweusi, ama mau mau, mama mau mau mau, ujue wamesha nasa. Kwa hiyo wanazindika ili utakapotoka usiwe na nguvu za kuwapiga. Ukisikia juu ya miti ujue sasa wanaitwa wakulungwa kutoka makao makuu ya chama cha uchawi waje watoe msaada. Tukafanya hizo mbinu zote. Sasa kwa kuwa mimi sasa nina elimu ya majini na ninafuga majini, nikaita jini dogo sana Fatuma. Lile Fatuma likaja, nikalinuiza jiwe dogo na tenki la damu, likalamba damu, nikalituma kwenye hiyo nyumba. Kazi ya lile jini ni kama hii: unaweza ukawa umelala, ghafla ukasikia kitu kishindo kinapiga juu ya bati, halafu kama kajiwe kadogo kanamea. Ukiona hiyo dalili, mmetumiwa Fatuma ili uchanganyikiwe, useme kwa jina la Yesu toka, watoke. Na wengi huwa mnajaa hofu, mnasema kwa jina la Yesu toka. Ukisema toka, tunasema oh, sabirilahi, wanaondoka. Kwa hiyo kuanzia sasa usiwaruhusu watoke, wacharaze kwa jina la Yesu. Sema kwa upanga wa nani na uweza wa Roho, wapige wasipigwe. Usiwaombee rehema tena, chapa.
Kwa jina la Yesu.
Amen. Mimi naongea haya kwa sababu hata mimi yule mchungaji alinikomesha.